Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Uwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu.
Twakuomba utusikie.
Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa tuweke mwili kaburini.
Wale mapadri ambao tuliwataja kule, tafadhali msogee kusaidiana na vijana hao wanatusaidia kuweka mwili kaburini.
Sorry.
Pumzika kwa amani. Pumzika, pumzika, pumzika kwa amani. Kuume kwa Mungu, pumzika kwa amani. Kifuani mwa Ibrahimu, pumzika kwa amani. Karibu na Yesu, pumzika kwa amani. Pamoja na Mama Maria, pumzika kwa amani. Pumzika, pumzika, pumzika kwa amani. Kuume kwa Mungu, pumzika kwa amani. Kifuani mwa Ibrahimu, pumzika kwa amani. Karibu na Yesu, pumzika kwa amani. Pamoja na Mama Maria, pumzika kwa amani. Mafundisho yako yalitukuka, naye Mungu alitukuza. Ulitufundisha kumpenda Mungu, nasi twakuombea pumziko la milele.
Padre Raymond anaingizwa kaburini, ishara ya kumkabidhi kwa Bwana ili ampokee katika amani yake, kwa matumaini kwamba Kristo atamfufua siku ya mwisho, kwani aliyeshinda mauti kwa kufufuka kwake.
Baba, pumzika, pumzika, pumzika kwa amani. Pumzika, pumzika, pumzika kwa amani. Kuume kwa Mungu, pumzika kwa amani. Kifuani mwa Ibrahimu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Padre Raymond Saba kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Maji ya baraka, kuziwa maji ya baraka
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
ilikuwa ishara ya kumwomba Mungu akamilishe ahadi ya ukombozi, wokovu ulioanzishwa kwake kwa njia ya ubani. Kufukiziwa ubani, ishara ya kwamba kwa ubatizo wake mwili wake ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Bwana. Na hekalu daima hufukiziwa uvumba, ubani. Padre Raymond Saba alikuwa anafukiziwa ubani huo.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kinachofanyika sasa ni ishara ya kwamba Padre Raymond anarudi katika asili yake, yaani kule alikotoka udongoni, lakini kwa ahadi ya kwamba atafufuliwa siku ya mwisho. Washa mababa askofu wanatupia udongo kuonyesha Kisha mafundi kuja kuendelea na utaratibu. Mafundi, Mama Riwa, popote ulipo tafadhali.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Waandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Amen. Ishara ya msalaba, ishara ya ushindi, ishara ya wokovu wake. Aliupenda msalaba, tunaamini msalaba huo utamfikisha katika utukufu wa Mungu. Naomba wale ambao wana mashada yasogee hapa ili tutoe utaratibu wa namna ya kumpamba kwa mashada na maua hayo. Watakaoanza kuweka maua ni washamu, askofu, maaskofu wakuu, maaskofu wa majimbo, na wataweka wote kwa wawili, wataweka shada lenye msalaba na wengine wataweka mashada mengine. Karibuni tuwakabidhi washamu maaskofu mashada hayo. Subiri kidogo samahani. Subiri kidogo samahani. Wawili wengine. Leta mawili mengine tafadhali. Washamu askofu wanaweka mashada yao maua yanayoashiria kwamba Father Raymond ni ua zuri, ua Ambalo linaenda kuipamba hekalu ya Bwana, ua linalopamba altare ya Bwana. Raymond, ua zuri. Baada ya wahashamu maaskofu, anafuata katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, na kisha katibu mkuu anaweka baraza. Katibu mkuu ndiye aliingia katika ofisi yake kisha Padre Raymond kustaafu. Asante. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako atawawakilisha viongozi wengine wa serikali. Mapadri waliowawakilisha maaskofu, mapadri waliowakilisha maaskofu, Vika Jenerali wa Shinyanga, wa Musoma, akiongozana na Vika Jenerali wa jimbo letu la Kigoma Padri Christopher Ndizeye, mwenyeji wao. Wawakilishi kutoka Dar es Salaam na kiongozi wa UMAWATA jimbo naye ajongee. Mwakilishi wa Umoja wa Watawa na wawekwa wakfu, wawakilishi wa watawa na wawekwa wakfu jimboni Kigoma. Tuendelee, kaweke. Wakati huo huo, Monsinyori Prelato Liberatus Nyamuguma ajiandae kwa kuweka shada. Wawakilishi Bene Maria, wawakilishi Bene Maria kama Sister Patricia, wawakilishi wenzako tafadhali. Wazazi tafadhali, naomba mjipe moyo na msogee kuja kumpamba mwanetu, mdogo wetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, baba yetu Padre Raymond. Wazazi wajiandae, kaka na dada wa tumbo moja, dada na kaka wa tumbo moja, dada na kaka wengine watawakilishwa na dada Zawadi. Dada na kaka wa tumbo moja wapewe mashada, na dada na kaka wa wakubwa au wadogo wawakilishwe na dada Zawadi. Mwakilishi wa mapadri wa darasa lake kama Padri Anthony au Padri Misigaro huko karibu, tafadhali. Padri aliyembatiza Padri John Silinga, tafadhali uje kumsindikiza mwanao wa ubatizo kwa kumpamba kwa maua mazuri. Paroko wa Katubuka, paroko wa Morobona na paroko wa Kasulo ambao ni wenyeji wetu katika matukio haya, na paroko au paroko msaidizi wa parokia ya Kabanga, tafadhali nanyi mchukue maua kwa ajili ya kumpamba.
Kundi la waombolezaji na waombaji, tafadhali. Padre Mosha kwa niaba ya paroko wa Mivumoni, marafiki padre marafiki wa Padre Raymond kutoka majimbo mbalimbali pia waje kuwakilisha hapa. Padre Brighton Mange, Padre Christian Likoko, Padre Msaie, tafadhali mje mwawakilishi wengine. Dr. Kingu na Dr. mwenzako tafadhali nanyi mje kupata shada, muendelee na kumpamba rafiki yenu na mpendwa wenu. Dr. Kingu na wenzenu. Mapadri marafiki kutoka jimbo la Dar es Salaam, kutoka jimbo la Kahama, wanawakilisha wengine. Brighton Mange Simone umewakilisha wengine. Dr. Kingu na tafadhali Padri Solomon, Padri Sabas, mtuwakilishe pia kumpamba. Padri Michael ambaye umekuwa naye aliyekuomba mikono yake umuinue na kumweka vizuri, tafadhali nawe endelea kuonyesha upendo wa mikono yake kwa mikono yako kwake. Mnovisi atawakilisha wanovisi wengine. Frateli uliyeko karibu, tafadhali njoo wawakilishe waseminaristi wote wakubwa na wadogo. Makatekista mmoja aje kutuwakilisha. Mwenyekiti Mrubona kuwakilisha wana Mrubona wote. Kijana Patrick kutoka Kahama, njoo nawe uchukue shada uweze kumpamba padre. Mashada yote yaliyobaki, ninaomba mapadri mje, mapadri wanajimbo muyapokee na mumpambe padri mwenzenu. Mapadri wanajimbo na wa mashirika wanaofanya utume katika jimbo Katoliki Kigoma. Mapadri wanajimbo na mapadri wa mashirika wanaofanya utume katika jimbo Katoliki Kigoma. Tuweze kumsindikiza kumpamba padri mwenzetu. Mapadri mbaki hapo hapo, kisha weka mishumaa, kisha weka mashada. Naomba tusogeze mishumaa. Nikombe Sister Teo uje kwa ajili ya kuwakilisha Masista wa Bene Maria, na kuomba baba na mama mje pia kwa ajili ya kuwakilisha familia na wanandugu. Naomba mmoja wa kikundi cha waombolezaji na waombaji uje kwa ajili ya kuwakilisha familia. Mwanakwaya mmoja aje kwa ajili ya kuwakilisha kwaya nzima. Tunamwashia mshumaa, ishara ya mwanga wa Kristo uendelee kumwangazia, kumwonyesha njia na kumfikisha katika ufalme huko mbinguni. Mapadi, Mishumaa kwa kuwa nafasi ni ndogo, tutaiweka kwa pamoja na kisha makundi mengine niliyoyataja yatachukua nafasi, nayo yatakuja yataweka mishumaa hiyo. Mapadre, kama mko tayari basi mtatutaarifu.
Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Asante sana mapadre. Sasa kwa umoja wetu tuweke mishumaa hiyo, mwanga wa Kristo uzidi kumwangaza. Tutachukua tahadhari tusiunguze maua, tuweke tu hata chini, ni ishara. Wekeni kwa nje, ni ishara. Kisha hapo naomba tulipishe kundi la pili ambalo litawawakilisha wanafamilia wote wa Mungu, kwa sababu aliutumia muda wake mwingi kuwahudumia waumini katika matumaini ya kuiokoa roho yake na kuokoa roho za waumini. Ndio maana nao wanamwakia mwanga huo huo ambao waliutumainia Wakristo, endelee kumwangazia na kumwongoza katika safari yake kufika mbinguni. Tafadhali chukueni tahadhari, msiunguze maua. Chukueni tahadhari, msiunguze maua. Baada ya zoezi hili, kwa heshima na taadhima, sasa nimwombe Mhashamu Baba Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Kigoma, Askofu Joseph Roman Mlola, aweze kuinuka na kusema neno fupi, na kisha hapo atatuaga. Karibu Baba Askofu.
Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, katibu mkuu wa baraza, Mheshimiwa sana waziri, Na wote tulioko hapa, familia ya Mungu, itifaki ikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi shughuli ambayo tumeiandaa tangu tulipopata taarifa za ndugu yetu huyu kutuaga na kutangulia kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndiyo inafikia ukingoni, lakini ni katika kumhifadhi katika nyumba yake hii ya kudumu, lakini bado wajibu tunao wa kuendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake, na kama kuna pungufu lolote amsamehe na amweke miongoni mwa watakatifu, awe naye mwombezi wetu. Nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Maisha yake yamekuwa ni fundisho, ni somo, na bado yataendelea kuishi pamoja nasi. Niwashukuru wahashamu maaskofu wakuu na maaskofu ambao najua walikuwa na ratiba zingine, lakini wakasema lazima tutakwenda. Asanteni sana kwa kutupa moyo na kutupa nguvu na kutambua utume wa Padre Raymond Saba, na hivi tumekuja kumsindikiza tukienzi maisha yake, wito wake na utume wake aliyoufanya kati yetu. Niwashukuru wazazi tena, niwashukuru kwa sababu wao wana nafasi kubwa, ndio waliomleta duniani na kumlea na kumfundisha na kumpeleka katika mafundisho, na hatimaye akatambua wito wake. Na wito ulio mkubwa kabisa wa kila mbatizwa ni kwenda kuungana na Muumba, ni kurudi kwa Baba na kuweza kumuona yule ambaye alituumba sisi bila kutaka, lakini katika maisha yetu anatualika tuwajibike, tujiweke tayari na hivi tuweze kupata taji. Alijitahidi, ameishi vizuri. Mapungufu ya kibinadamu ni ya kawaida, hayo tusiyaweke moyoni, tuangalie yale mazuri ambayo yatatusaidia na sisi katika kuendelea kuishi vyema. Niwashukuru Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu ambaye amekuwa nasi na viongozi wote wa serikali, wa vyama, wa kijamii. Niwashukuru mapadre, niwashukuru watawa, niwashukuru waumini wote. Nimekuwa na vikao mkiwa na Vika General na TG na wengine katika jimbo katika kuandaa siku hii. Ninasema tu neno dogo, asanteni, asanteni sana, na tuendelee kushirikiana ili utume wetu uweze kusonga mbele na tuyaenzi maisha na utume wa Padre Raymond Saba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tunakimbilia Mungu, tujalie tukiomba katika shida zetu, uokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkimpenda na kumtumikia Bwana. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Yataanza kuondoka magari ya maaskofu.